Mvutano unazidi kuongezeka kati ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na mbunge wa Nyeri mjini Duncan Mathenge kuhusu mipango ya upangaji miji, mvutano ambao umeingia kwenye sekta za usafiri na biashara mjini humo na kuweka mji katika hali ya sintofahamu, huku mipango ya kupunguza msongamano katika eneo la biashara kuu yani CBD ikiendelea kukumbwa na upinzani. Katika kiini cha mvutano huu ni kituo kipya cha mabasi cha Field Marshal Muthoni Kirima kilichogharimu shilingi milioni 600 ambacho serikali ya kaunti inasisitiza lazima kitumike kikamilifu. Margaret Kimathi anaarifu.
Mvurugano ulianza mwezi wa Novemba mwaka 2024 wakati serikali ya kaunti ya Nyeri ilipotoa agizo kwa magari yote ya usafiri kuhamia katika kituo hicho kipya cha kisasa. Kufuatia agizo hilo, waendeshaji 7 wa matatu za masafa marefu waliwasilisha ombi katika mahakama kuu ya Nyeri wakitaka kuzuiwa kwa mpango huo wa kuhamishwa. Walidai kuwa kaunti haikufanya ushirikishwaji wa umma wa kutosha kama inavyotakiwa na katiba ya Kenya. Hata hivyo, mwezi Juni mwaka huu, mahakama kuu ilitupilia mbali kesi hiyo kwa msingi kwamba haikuwa na mashiko. Katika uamuzi wake, Jaji Kizito Magare pia aliagiza serikali ya kaunti kuhamisha shughuli zote za usafiri kutoka CBD kufikia Agosti mosi.
Stage alijenga, lakini tunamwambia ajue ya kwamba hiyo ni stage ya nne. Yes, ya nne, na ni kumaanisha zile zingine zote tatu ziwe operational. Hauwezi cause zile biashara ziko ambazo zinategemea wafanyi wana matatu.
Baada ya uamuzi wa mahakama, Gavana Mutahi Kahiga mnamo Julai 31 alichukua hatua ya kutafuta maridhiano kwa kuwaalika waendesha matatu kwenye kikao cha mashauriano. Wakati wa mkutano huo, pande zote zilikubaliana kuunda kamati ya watu 22 ili kusimamia mpango wa mpito. Waendeshaji wa matatu walipendekeza kuwa vituo vitatu vya ndani ya CBD viendelee kufanya kazi.
Nyeri is living in the past and we must go to the present, and the present is opening up Nyeri, opening up business by moving to the new bus stage. No one, nobody will stand in the way of the county government implementing its programs and plans as it has, because we are well aware that wananchi have no problem. Shida ni watu wa matatu.
I am telling Governor Kahiga, he has first created the problem of congestion in Nyeri Town Center. The main road, Kimathi Way, from Nyeri Posta to Temple Road is a dual carriageway, all the way. But from Temple Road up to where we have the city clock, he has closed one side of the dual carriageway and converted it into a parking lot.
Watumiaji wa matatu sasa wamejawa na wasiwasi kuhusu hatma ya sekta hii, huku waendeshaji wa matatu wakipinga uhamisho wao kutoka Nyeri mjini hadi kituo kipya cha mabasi cha Field Marshal Muthoni Kirima. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Nyeri.